Kupitia upande wa burudani na siasa, msanii wa muziki wa hip hop kutoka nchini Tanzania ambaye hivi sasa makazi yake amehamishia kule Marekani, anaitwa Roma Zimbabwe, ndio jina ambalo amejipatia hivi sasa. Sasa kuna ngoma moja ambayo ameiachia inafanya vizuri sana, ngoma inaitwa Teremsha Bunduki, akiwa amemshirikisha Abiudi. Ebana, ni moja ya ngoma ambayo hivi sasa inafanya vizuri kweli kweli kwenye digital platform. Ni ngoma ambayo watu wanaiimba kila itwapo leo, kila saa, kila dakika, kwa sababu ya maudhui ambayo yanapatikana kwenye hiyo ngoma. Moja ya mambo makubwa ambayo ameyaimba ni kuwakumbusha kwamba polisi wanatakiwa kuweza kuwasaidia raia kila itwapo leo, kwa sababu wao ndo wahanga wakubwa, na wanavyotamani kufanya vitu ama mapinduzi makubwa, basi ni wanaenda kuwatetea hata watoto wao kwa wao, kwa sababu hata mafao yao bado hawaendelee kuyapata, ama wakiyapata basi inakuwa na kikokotoo ama wanachelewa kweli kweli kuweza kuyapata. Moja ya maudhui mengine ambayo yanapatikana kwenye ngoma ambayo imetolewa siku ya leo, hiyo ngoma ya Teremsha Bunduki, ni kwamba polisi waache kupiga raia ambao wanaandamana, kwa sababu wao wanavyoandamana hawatumii kitu chochote kile ambacho kinaonyesha ni hatarishi labda cha kupiga watu ama kinaonyesha labda kinahatarisha usalama wowote ule wa raia na mali zao. Kwa hiyo wanaenda kutetea tu maslahi yao na taifa lao ili wahakikishe mambo mazuri yanaenda vizuri. Kingine ambacho anaenda kukiongelea ni jambo zima la matumizi mabaya ya madaraka, lakini sambamba na ubadhirifu wa mali za umma. Ni moja ya mada ambayo kiukweli na ni ngoma ambayo imeongelewa sana. Ukiangalia tangia imeachiwa kwake kwenye upande wa Instagram, nimeona ni mada sasa hivi ambayo inaongeleka, ngoma Teremsha Bunduki, Teremsha Bunduki. Wameonyesha namna ambavyo askari kwa maelezo yake ambavyo wanaonyesha wanawasave wale ambao hawawatendei haki wao wenyewe binafsi. Moja ya bango ama cover hii ngoma anasema ni Teremsha Bunduki, mwingine wamebeba vibango. Naona hii ni picture ambayo imetengenezwa kwa AI, lakini moja ya ngoma ambayo kiukweli nahisi itafanya vizuri sana, na hizi ngoma zote ambazo zimetoka hapa katikati naamini zinaenda kuzimwa kwa sababu ya hii ngoma kutokana na content zake. Na sasa hivi ukiangalia ukanda mkubwa wa Tanzania unaongelea jambo moja ambalo wengi wanategemea litatokea tarehe 29 ambayo maandamano. Ukizunguka kwenye mitandao ya kijamii, mada kubwa ambayo utakutana nayo si nyingine bali ni maandamano, maandamano, maandamano kila sehemu. Wengine wanasema Oktoba 29 wanatiki, wengine wanasema wanatoka wanaingia kitaa wakiweza kudemand changes kwenye jamii zao, watu waweze kuona mabadiliko, watu wakitamani waone mabadiliko kwenye uchaguzi, kwenye kila sehemu ambayo wenyewe wanadai ambayo haiendeshwi vizuri, basi wanatakiwa waweze kuona mabadiliko makubwa yakiweza kufanyika. Mimi sijui, lakini ngoma imetoka rasmi na kwenye digital platform hivi sasa inapatikana. Roma ameachia kigongo ambacho naamini kitaenda kufanya vizuri, kwa sababu timing ambayo ameitumia kuweza kuachia ngoma basi ni muda mzuri sana. Watu wanatamani kuweza kusikia kitu kipya kila itwapo leo, watu wanatamani kupata burudani huku wanafurahia. Ni ngoma ambayo ina vibe, kwa hiyo kama kweli kutatokea na maandamano, naamini ngoma itatumika sana, watu kusimama frontline na kufanya kile ambacho watakiona wao ni sahihi. Mimi naitwa Dr. Mateka, this is Locha Media. Usahau kulike, kucomment na kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ili uwe wa kwanza kujipatia updates kama hizi. Bye bye.